Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Ishuhudia ni gari ya mwenezi, chuma kipya, chuma kipya cha mwenezi. Wana mwenezi, Hatari.
Niambie. Ehe, niambie.
Hatari.
Ya, mambo vipi? Hatujaonana muda mrefu mzee wangu. Tangu nimetoka US, eh?
Bwana, kweli muda mrefu.
Au Mbagala? Sio Mbagala ujue kule.
Yes, sio.
Yaani itakiwa kwanza wewe mwenyewe useme mwenezi yupo US. Amerudi, acha nimtafute. Umekaa kimya.
Wewe kwanza
Mpaka zawadi zote zinaisha ndugu yangu. Sifanye hivyo.
Akakata lift zawadi.
Ah, sawa. Hiyo hilo halina shida.
Tena kwenye chuma kama hii. Bwana, naona chuma kipya.
Ah, hamna vitu vya kawaida.
Mambo yenu wenyewe sijui Subaru nini nini mwaka wa mbele.
Vitu vya kawaida hivi. Nilikuwa namwangalia rafiki yangu Ahmed Ally.
Au sio?
Ana hali ya zile za watu wa kaskazini kule.
Hali ya za watu
Kaskazini. Hali ya ujue ni gari za mashangazi. Nakupa hiyo sasa. Nakupa hiyo.
Hapana.
Nenda kamuuliza, nakupa hiyo.
Juzi kashuka na range lakini
Hamna, sio yake. Sio yake.
Jimmy, hiyo chuma yake.
Sio yake. Mimi nakwambia hiyo si dalali.
Imekuja na okay.
Hiyo ni dalali wa magari. Kwa hiyo zile ni gari ambazo ziko yadi, anachukua, lakini gari yake ni hali.
Kwamba alikuwa anajaribu ya mteja za mteja.
Sasa ndo na mimi namwambia mkipata bahati mfikishieni sana, mwambie bwana mwenezi anasema hali ni gari za mashangazi, gari za kiume ndo hizi.
Bwana, huu kubwa wa Yanga Afrika huu.
Umeme huu mzee mwanzangu, umeme huu, maendeleo. Sijui nisemeje, lakini ni kumshukuru tu Mwenyezi Mungu na kufocus kile ambacho wewe una ndoto nacho. Yes.
Bwana, maendeleo ya hiki ambacho kinapatikana yawezekana yanachagizwa na ukubwa wa Dar es Salaam Young Africans.
Wewe mbona wewe kwani wewe hujanizoea mimi? Mbona hivi vitu silishai kuwa navyo kabla kule?
Au ushaikuwa navyo?
Ni kawaida.
Lakini sasa hizi
Vipo tu. Hamna, yani ni ukipata nafasi
kwa sababu ukiwa mwenezi wa Yanga unajua lazima na wewe kidogo upate chombo fulani ya juu ya kuingia kila maeneo.
Yanga ni taasisi kubwa. Kwa hiyo hata maafisa lazima kidogo mwe tofauti. Mwe tofauti.
Maafisa lazima muwe na kina chukuchuku kwenye uwanja wao.
Mwe tofauti kidogo. Na sasa chukuchuku. Chukuchuku ana IST. Traffic akikuona kuona dili. IST bwana, gari za watu wanaopiga vizinga ndio gari ya chukuchuku.
Bwana, sasa mwenezi hapa kuna maneno nataka tukipiga hapa nahisi kama utakuwa umebanwa hivi kwa chechafi watu ushuke.
Anishuke. Ngoja nishuke.
Bwana, huyu ni Jimmy Kindoki ambaye ni moja kati ya maafisa katika ile idara ya wanachama ya Dar es Salaam Africans ya mashabiki, wanachama pamoja na masoko. Ni kitengo ambacho kiko chini ya Ibrahim Samuel, lakini yeye ni moja kati ya maafisa wa idara hiyo. Bwana, kaka, ulikuwa Marekani, umerudi. Kwanza nataka nijue mwamko wa wana Dar es Salaam Young Africans ndani ya Marekani uko vipi? Mazingira yao, ukubwa wao kule, hali iko vipi?
Labda nikueleze kitu kimoja kwamba ulipoambiwa taasisi ya Yanga ni kubwa, watu wengi wanakuwa wanajua labda inapokuwa uwanjani tu, umeelewa? Lakini Yanga ni klabu ambayo imejipambanua, ni klabu ambayo kwa ukubwa unaweza kufananisha na labda na Real Madrid, kwa sababu Real Madrid ina mashabiki wapo duniani kote. Manchester United ina mashabiki wapo duniani kote. Kwa hiyo Barcelona ina mashabiki wako duniani kote, na Yanga ina mashabiki duniani kote. Umeelewa? Kwa hiyo unatakiwa ujue kwamba kila nchi utakayoenda lazima utakuta ina wanayanga, sio tu Marekani. Ila isipokuwa Marekani kwa sababu ni nchi kubwa yenye states nyingi, manake ina wanayanga wengi kuliko nchi nyingine yoyote ukiacha Tanzania.
Okay.
Yaani ukiacha Tanzania idadi kubwa, hiyo ni takwimu rasmi.
Hiyo ni takwimu rasmi.
Ukiacha Tanzania ambapo Yanga ndio ina makao makuu yake, sehemu nyingine ambayo Yanga ina wanachama wengi na mashabiki wengi ni United States of America.
Okay. Wao kwa namna ambavyo anaizungumzia Dar es Salaam Young Africans na masuala mengine iko vipi?
Bwana vipi?
Safi, mambo vipi? Safi, mambo yanaenda?
Swali kabisa. Yeah.
Tupo bwana.
Umesema?
Yanga kubwa, nilikuwa nasoma kwanza t-shirt ya.
Yes, ndio huo ukubwa ambao tunaozungumzia. Swali lako unasema?
Swali langu linasema kule namna ambavyo wanaizungumzia Dar es Salaam Africans, maono yao, namna wanavyoiona club vision yao, kwa sababu tunajua pengine ile exposure yao inaweza ikawa ni ya tofauti, iko juu kidogo. Namna gani wana maono na Dar es Salaam Africans?
Kwanza lazima tuwapongeze wanayanga ambao wapo kwenye mataifa ya watu wengine huko wakiwa wanapambana kwenye maisha, lakini bado wanaendelea kusapoti timu yao. Kiuhalisia ni kwamba sisi ni kama tumetuma wanajeshi waende wakachunguze kuona kuna nini kinaendelea duniani hasa kwenye eneo hili la michezo ili waje kuishauri klabu yetu. Na ndio maana hata mimi nilipoenda Marekani nilipata fursa ya kuzungushwa maeneo mbalimbali. Nikakutana na Mtanzania ambaye anamiliki academy kule, sawa, ya mpira wa miguu, ambaye tulizungumza vitu vingi na kushare na kuona namna gani Yanga inaweza ikaboresha kitu gani ili iendane na hii kasi ambayo rais wetu wa Yanga Engineer Hersi anaitaka. Kwa wale watu waliokuwepo kule ni watu ambao wamekuwa wakitushauri kwenye mambo mengi kuhusiana na mpira wa miguu wa kisasa, namna ambavyo timu ya mpira inatakiwa iendeshwe. Na kutolea mfano mdogo, kwa mfano timu zetu hazijawahi kwenda pre-season Marekani, si ndio? Lakini unaweza ukashangaa Yanga ikaenda kwa sababu kuna watu na kuna wanayanga wapo kule na wapo ambao wanamiliki mpaka academy za mpira.
Japo Simba walikaribia hapo katikati, Mo Dewji aliahidi, aliwaahidi kwamba mtaenda.
Karibia na kwenda vitu vitu tofauti, washahidi vitu vingi, hata bilioni 20 iliahidiwa haikuingizwa kwenye akaunti. Swala la ahadi ni masuala yao, sio yetu sisi. Sisi hatuahidi kitu, tunatekeleza. Kwa hiyo ukiacha hilo, lakini pia wanasema mnaweza mkaja huku mkapata fursa ya kutazama vipaji mbalimbali. Wapo Watanzania waliozaliwa kule Marekani, wanacheza mpira kule, wanatamani kuja kucheza kwenye timu za hapa nyumbani. Kwa hiyo sasa tu walikuwa wanakosa ile connection. Kwa hiyo sisi tumekwisha enda, tumewaona, maanake imebaki timu kwenda kuwaona na kuwachukua kuwarudisha nyumbani waje wacheze mpira. Kwa hiyo Yanga itanufaika kwenye maeneo mengi. Kwenye eneo la wanachama pia usije ukasahau kwamba kuna mbinu mbalimbali ambazo wao wanaziona wanaweza kuisaidia klabu kwenye kuishauri ili iweze kupata fedha kutokana na diasporas. Kwa hiyo yako mambo mengi na maeneo mengi ambayo wana diaspora wanaisaidia klabu yao.
Umerejea Tanzania, umepatapata raha kidogo, akaja majonzi. Chuma mbili mfululizo. Umekula chuma dhidi ya Azam FC, umekula chuma dhidi ya Tabora United. Maneno mmetua KMC. Hivi sababu ya kwama Chamazi ni nini hasa?
Ukimsikia mwenyekiti Ally Kamwe anakwambia kwamba kuhama kutoka Chamazi kuja hapa ni kwamba tulimmiss mai wetu. Lakini mimi pia kwa kuongezea hapo nasema kwamba huwezi kukaa mbali na mshangazi wako. Unajua Makolo ni mashangazi. Kwa hiyo sisi tutaka tuwe karibu na mshangazi wetu. Ndio maana tukachunguza na tulikuwa tunaitamani hii nafasi. Kama unakumbuka wakati Makolo anahamia hapa KMC, si tulikuja tu kutembea. Watu wachache kama watano hivi tulikuja tu, wakaanza kulalamika, Yanga wanatufuata, umeelewa? Tukasema kumbe hao wanatuogopa. Sasa tukawa hatuna sababu, tutakujaje sisi KMC? Kwa hiyo sasa hivi tumepata sababu, ndio maana tuko hapa.
Lakini sababu ndo baada ya kufungwa mechi mbili.
Hii ya kufungwa achana nayo. Yaani tulikuwa kwa sababu je, uwezo kahama bila sababu za msingi. Kwa hiyo sisi ziko internal sababu ambazo ukiangalia unaweza ukacheza mechi pale Chamazi. Yaani mechi inaendelea unashangaa tu wingu jeusi sijui linatoka wapi. Yaani unaona juu kweusi.
Mwenezi hapana wewe.
Unanyanyua simu unapiga huko. Jamani huko mvua inanyesha, ambia huko kweupe, unaambia hapa limetua wingu hatulielewi. Kwa hiyo kwa sasa alafu foleni.
Picha za Yanga tu ndo inatokea hivi.
Yaani ili ufike Chamazi ndugu yangu, inabidi utoke saa 5 asubuhi, mechi saa 1.
Wachezaji wanafika wamechoka.
Yaani mtu anaenda Morogoro anafika na SGR, wewe hujafika. Mtu anaenda Rabasi anafika, wewe hujafika. Kwa hiyo ni mazingira ambayo ukiangalia kidogo tulikuwa yani tunajibana. Sasa hapa tumekuja kwenye uwanja ambao sisi tunasema the King of KMC Complex, Prince Dube anakuja kufanya maajabu hapa.
Bwana, kuna shabiki nimeongea naye hapo, huyo swala Prince Dube amenikumbusha, anasema Kule kama Yanga walikuwa wanacheza hata taa kama zilikuwa zinaminywa hivi mwanga. Sasa mje mcheze mchana hapa muonane vizuri na
Taa zilikuwa zinakonyeza. Yaani taa inakonyeza ni kwamba Yanga akishambulia inajiminya. Akishambuliwa inawaka. Tukasema hii sio kweli. Kuna mtu yuko kwenye mashine nini ana switch. Unaona? Kwa hiyo ni mazingira ambayo kiuhalisia Yanga tulikuwa tumejibana. Tunahitaji kujinafasi, tunahitaji uwanja ambao wana Yanga wakija unafikika kiurahisi, miundombinu yake, usafiri muda wote masaa 24. Hii ni eneo sahihi. Na hapa sasa tukawa tumeshauri. Kwa sababu tumekuja hapa tumekuta kuna timu mbili zinatumia uwanja. Hii manispaa kama wataweza kunisikia, tuwashauri waanzishe ligi au tournament ya manispaa ya timu tatu. Umenielewa eh?
nyinyi mnamtafuta nani?
Alafu subiri, atakayefungwa mechi nyingi anaondoka.
Sio anacheza saa 8 mchana.
Hii ya saa 8 mbali unaondoka. Yaani ukatafuta kiwanja, yani sisi tunakutesa, alafu ukienda huko na sisi tunapaangalia. Tunaweza kwenda tunatafuta sababu. Sababu sisi lengo ni kumkomoa.
Ni nini yote hii?
Tunawakomoa tu. Si ndio lengo letu hilo.
Bwana,
Sababu furaha ni kuchukua ubingwa na kumkomoa mtani wako.
lakini mwenezi, ukiangaliwa mtiririko wa matukio tunaona kwamba kulikuwa kuna ile tukio ambalo video ilikuwa inasambaa katika chumba ambacho kinasemekana mlikuwa mnatumia baada ya mechi ya Azam, yalikuwa yanaonekana mabomba ya sindano na zile zikionyesha CCTV kamera ikiwa imezibwa. Pengine ile kukosa privacy wanahusianisha na ninyi kuondoka kule, kwamba kuna baadhi ya mambo yenu yanaanza kuwekwa wazi sasa.
Sio mambo yetu sisi yanaanza kuwekwa wazi. Unajua iko hivi. Jana nilikuwa nawaambia watu wakati nafanya usafi wa nywele. Nikawaambia mimi ikitokea nimekuja hapa nikaja kufanya let's say massage au scrub kwenye chumba ambacho ni private VIP. Kesho nikiziona video zangu zina trendi mtaani, mwenezi anafanyiwa scrub, manake nyinyi mtakuwa mmetoa taarifa zangu bila ruksa yangu, si ndio eh? Kwa hii haihusiani na Yanga, haihusiani na Azam, haihusiani na mtu yoyote. Ni kwamba kiutaratibu, kama kuna jambo lolote linalohusiana na mtu fulani, huwezi uka access zile information na kuzitoa public bila ruhusa yake. Huo ndio utaratibu. Sasa kwa ninavyofahamu mimi kwenye dressing room, hello, mambo?
Tabasamu.
Watakuwa mwaka wa kwanza huo.
Mlikuwa mnakosa mambo mengi na nyinyi.
Atakuwa mwaka wa kwanza. Alafu sana.
Chamazi mlikuwa mnakosa mengi.
Sasa Chamazi rafiki yangu kule ukienda ni daladala tu unaona za Mbagala, miogo nini. Sasa huku kidogo unaona vitu vingi, wanachuo hapo, vitu kama hivyo. Huku ni mjini na sisi Yanga tumezaliwa mjini, na hapa kama umegundua wenyewe wanaita hapa ni mbugani.
Kuna UD, kuna Kadago.
Umeona? Yani hapa ndio vio vyote wakija hapa wanatafuta fanya shopping, kutafuta mavyakula manini. Kwa hiyo ni rahisi pia kuwavuta wanachuo, kuwaingiza kwenye masuala ya mpira na kufuatilia mpira. Kwa hiyo turudi kwenye point kwamba ukishakuwa na access ya information za mtu fulani, wewe upaswi kuzitoa kwa sababu ile ni makubaliano ya yule mtu kutoa. Umeelewa? Hilo la kwanza. Kwa hiyo hatuna uhakika kwamba hizo video ni za Yanga au ni za nani. Lakini in general tu hakuna timu au mtu yote anayeruhusu zitolewe taarifa zake pasipo yeye mwenyewe kutoa ruhusa. Wenzetu wanapoweka CCTV cameras, zile ni kwa ajili ya security purpose. Umeelewa? Sio kwa ajili, na mara nyingi zinakuwa kwenye dressing room ya timu ya nyumbani, sababu nyinyi ndio mna hamu ya kupata labda kama mnataka matukio yenu myaweke kwenye documentary, si ndio? Lakini away team haina haja yeye ya videos za dressing room. Umeelewa? Sababu mambo yao yanaishia pale pale. Kwa hiyo mimi nashauri kwamba haya mambo ya security yangekuwa yanaishia kwenye corridor. Halafu unapoingia kwenye vyumba ni sasa kama unapoenda kwenye hoteli. Kwenye corridors utakuta kamera, lakini chumbani hamna, kwa sababu kule kuna faragha za watu. Umeelewa eh? Hiyo lingine. Lakini jambo la mwisho
Zile bomba zile ndo ziliwashtua watu mpaka wakachukua zile video.
ni kwa sababu watu wengi mpira hawaujui. Zamani tumeanzia kwenye michanga, sawa eh? Unacheza, unaumia, unaenda kuugulia nyumbani. Lakini mpira wa miguu unahusisha na sekta ya afya. Unaelewa eh? Yaani vilabu vilivyokuwa professional, vilabu vyote vinatakiwa viwe na madaktari. Unavyosikia we dressing room, wewe ushawahi kwenda hospitali? Ushawahi kusikia neno dressing room? Ushawahi kulisikia hospitali? Wanafanya nini ukiingia kwenye kile chumba cha dressing room?
Kule ni sindano, kuna unatolewa nguo zote kule unafanyiwa
Sasa wewe unashangaje kuona, unashangaa. Yaani watu wanajua kwanza sindano ni nini.
Lazima ujue kazi ya sindano ni nini. Unatakiwa uwe na doubt ukiona dawa. Michael Jackson wakati anafariki, walichokuwa na doubt ni dawa alizokuwa anatumia ambazo ukizizidisha zinakuwa ni sumu. Umenielewa? Lakini ukizitumia kawaida zilikuwa zinamsaidia, ila unapozidisha zinakuwa ni tatizo. Lakini wangeona mabomba ya sindano wasinge doubt, kwa sababu kazi ya mabomba ya sindano ni kama unavyoona hii maiki, kazi yake ni kupitisha sauti. Umeelewa? Haina kosa ile. Yaani kuwa na bomba ya sindano sio kosa, kwa sababu daktari lazima awe na vifaa vya tiba, ikiwemo bomba la sindano ni kifaa cha tiba. Lakini ukikuta dawa ya aina fulani ndio unaweza kadauti kwa nini dawa hii ipo huku.
Sasa ukiangalia matokeo ya zile timu ambazo zilikuwa katika uwanja huu yanampa kiburi cha Ahmed Ally kusema hili ni geto lao. Na juzi stesheni alisema Yanga wakihamia tu KMC wanakuja kufia geto, kwa sababu hii ni eneo ambalo tayari wameishalimiliki wao katika kila sekta.
Ndio maana leo tumekuja kufanya usafi huu ambao wao walikuwa wanaulingia. Baada ya huu usafi uwezo ukamsikia akitamka hayo maneno.
Leo kulikuwa kuna usafi hapa.
Leo tumefanya usafi. Yaani KMC sasa hivi ni nyeupe. Tumefukuza paka, tumefukuza mikosi yote, tumeondoa. Walikuwepo paka, walikuwepo.
Kwani mmeona paka huko?
Waulize wenzio ambao wametangulia, walikuwepo. Walikuwepo, tumekimbiza mimi na hali. Piga sana mawe. Uya, uya. Sasa paka anafuata nini uwanjani? Kwa hiyo tumewaondoa, tumesafisha uwanja ni mweupe. Ukienda kumuuliza tena hawezi kukujibu hiyo. Ataanza kunong'ona nong'ona. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba sisi purposely tumekuja hapa kuwafukuza wao. Tutawafukuza hapa. Watakimbia. Either wacheze saa 8 au saa 7 au waondoke. Yaani hiyo lazima, hiyo ni lazima. Lazima tufanye hivyo. Tutawafukuza hapa.
Bwana, tukirudi uwanjani sasa, matokeo ambayo imepata Dar es Salaam Young Africans katika hizi mechi mbili na
Ai, Mwenge si mchezo.
si mchezo. Nimeshasema mwenyewe mbugani.
Si mchezo. Yani si mchezo. Huku Mwenge hatari.
Ikaka mbugani.
Huku sasa ndio takiwa sisi Yanga tuje mapema.
Bwana.
Na tungekuwa mapema huku.
Mlichelewa wapi nyinyi?
Tulikuwa tunatafuta sababu tushaipata. Kwa hiyo ukimfuata sasa hivi ukimuuliza atakwambia hivyo. Na analingia ni pointi 1, si ndio? Lakini ukiangalia ukipiga calculation magazi juto, sawa, kujumlisha, kutoa, kugawanya, kuzidisha, unakuta kwamba kwenye makaratasi Simba anaongoza kwa pointi 1, lakini kiuhalisia Yanga anaongoza kwa pointi 2 dhidi ya Simba. Piga hesabu. Oh, niangushe wewe shule hesabu ilikuwa inakusumbua.
Kwamba kwenye mna mechi nao bado.
Kumbe unajua kungamua mitego
Sasa unahesabia mechi
Magazi juto.
bado.
Unajua
Na dirisha dogo litakuwa tayari lishakuja hapo, kina Elia Mpanzu kina nani washaingia kwenye timu.
lakini mwembe uwani huwa uondoki. Yaani unasubiria msimu tu, embe zikiiva unachuma muda wote. Simekwambia mshangazi si muda wote. Ukimhitaji anakuja wewe anakwambia njoo. Kwa hiyo halina shida. Tunakwenda kumstopisha na hapa lazima na yeye ateme hizo mbili tulizopoteza sisi hapa. Lazima hata sio kwetu tu.
Lazima kutoka kwenu.
Sisi kwetu hatuchezi naye hapa.
Baada ya nyinyi kuja lazima.
Si tulivyo tukifika tu. Akishatema mbili ndio ataamua mimi nicheze saa 8 au akimbie.
Bwana, watu wanaanza kuhisi sasa zile 5-5 ambazo walikuwa wamezimisi, zile 7 zinarudi kutokana na namna hali ilivyo.
Na Dube ndo anaanza. Si nimekwambia King of KMC Complex ni Dube. Anaanza kufunga. Kwa hiyo ndo utaona kwa sababu yeye mwenyewe sikasema.
Kaupata wapi huo ukinga hata mechi hajacheza?
Yeye mwenyewe ndo kasema sasa hivi ninajihisi mwepesi.
Bwana, Yanga Princess waliwafunga hapa Simba Queens.
Na tunacheza nao Jumatano. Makolo wa kike wanacheza hapa, wanaitwa Kolo Queens.
Inawezekana ile nayo ikawa inawapa hofu akiangalia kama walipigwa kwenye upande ule wa wanawake.
Wanajua, ndio maana nakwambia saizi ukienda kuwauliza na huu usafi tuliofanya leo, saizi huko matumbo joto.
Bwana, Djigui Diarra kimemkuta nini? Kwa sababu hapo katikati ilikuwa Diarra Kamara, lakini mpaka saizi tukiwaweka magolikipa wawili.
Kwenye yani wewe sikia, yani wewe Diarra usimuonee.
Kwa nini?
Yale magoli wale watoto kwanza yale ya Tabora.
Wanapeleka mbali watu.
Bwana, siku mimi nilishangaa. Kasema mbona kwetu vitu vinakataa? Alafu hawa watoto wanatoka Tabora, mtu analima asali, leo eti anapiga voli na kubali.
On target 4 mabao matatu.
Diarra pale msimlaumu. Magoli yale ni ya Kideo. Diarra pale usimlaumu. Mimi mwenyewe nasema magoli yale ni ya Kideo. Wana haki washangilie. Wamefunga magoli mazuri.
Kumbe ilikuwa nini ile? Maana Diarra zilikuwa zinapigwa.
Yaani ndo siku naambiwa siku ya kufanyani, Au siku wanasema si siku ya nini kinyozi kakosa wembe. Ndo ile kwamba si kila tutakapopiga vinakataa. Wao hata wangefanya hivi goli. Kwa sasa ndio maana sisi tunasema tumekubali tumefungwa ile mechi.
Lakini ukienda kwenye takwimu inamfanya mtani kuwa juu, clean sheet wanaongoza.
Hakuna ubingwa wa clean sheet, twende.
Ukienda
Clean sheet wanaongoza kia, hakuna ubingwa wa clean sheet, twende.
goal involvement wanaongoza,
Hakuna ubingwa wa goal involvement kingine.
Mabao mengi wamefunga wao.
Mabao mengi maana sisi tutawafunga wao, yatarudi nyuma kingine. Kwa sababu mechi ya mwisho lazima ale nyingi, sisharudi huku. Password zote tunazo. Yaani sasa wewe unaangalia tutumie password ipi ili ummalize. Sababu tuko hapa tushajua wao walikuwa wanafanya nini, tushavijua, tumesafisha uwanja, mambo safi. Na ndio maana nimekuambia ukiwafuata sasa hivi matumbo tayari ni joto, unajua huyu mtu kaja huku, watakimbia hapa. Wewe shika. Kwani Azam hawakuwepo wale? Azam si walikuwepo? Wamekimbia. Na hapa watakimbia.
Bwana, tumalize naye mambo mawili ya mwisho. Jambo la kwanza ni kuhusiana na kocha Miguel Gamondi. Inawezekana hizi kelele ambazo zimekuwa zikitokea hizi siku mbili tatu kwa namna moja au nyingine zinamweka katika Unasi.
Hii saizi. Lakini sasa mimi kocha, kelele zikipigwa kwa kocha mimi ndio kiniambia bana wewe hizi kelele zinakuweka wapi? Hiyo hilo swali umeniuliza ni very technical. Ulijibu mimi utakuwa nakosea, lakini ninachokiamini mimi. Leo nimeambiwa saa 6 nendeni mkarekodi pale mtamuona anafundisha, au hujasikia hiyo? Saa 6 ukienda utamkuta anafundisha. Kwa hiyo kama anafundisha yupo. Manake kwa maslahi ya Yanga. Wakimwacha kwa maslahi ya Yanga. Ndio ninachoamini mimi. Kwa sababu mpaka leo tunafika tunachukua ubingwa mara 3 mfululizo, tunampiga Simba mara 4 mfululizo, Simba na miaka 4 hajabeba hata kikombe cha kahawa, ni kwa sababu ya uongozi wa Hersi na viongozi wenzie kwa maamuzi wanaoyafanya. Kwa hata hayo wakiyafanya yoyote yale, naamini wana Yanga ndio watakaocheka, sio wao.
Bwana, tumalizie kimataifa. Al Hilal nyumbani, afu na mechi mbili away dhidi ya MC Alger Algeria, dhidi ya TP Mazembe Lubumbashi au Kinshasa, kutokana na uwanja ambao CAF wataridhia. Hii iko vipi ukilinganisha na haya matokeo ambayo yametoka katika ligi ya kupoteza mechi mbili mfululizo?
Vihusiani. Approach ya mechi za kimataifa na ligi ni vitu viwili tofauti. Hata unaona akina Aziz Ki ndio tunasemaga kama vinyonga. Ukiona kwa mechi za kimataifa unaweza kusema sababu mwanangu ile mechi ya kimataifa unajua Afrika nzima. Ingelikuwa mechi ya kimataifa ile, mwalimu angeswitch mfumo, tunge defense. Umeelewa eh? Walau mechi ingeisha kwa sare. Kwa sababu sare kwenye michuano ya kimataifa inakubeba wewe ambaye uko nyumbani, sawa, kama hujafungwa. Umeelewa? Kwa hiyo kwa sababu ile ni ligi, mwalimu anasema hawa si Azam, mimi nawapelekea moto mpaka dakika 90.
Kwa tegemea kitu cha tofauti
Kwa kule tegemea wachezaji tofauti, tegemea ni kitu cha tofauti.